Wahenga wanakuambia unapoelekea huku inawezekana nyinyi ndio mkawa mateja sasa hivi sasa. Salama?
Kwa hiyo vipi hali kaka?
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah, vipi? Mzee mbona yaani tangia nipigwe mzee unalisaka. Noma wala.
Hizo kauli za wahenga wanakuambia unaweza ukawa wateja naye pia baadaye.
Ukiyataka utakuwa teja kweli. Kwa sababu kama mtu anakuambia bwana huu unga, wewe bana kuchaji akili yako unga huu ule wa kiteja unga wa dukani. Wewe unachukua tu unatia puani, unafuata hapo ndipo. Utakuwa teja.
Unaonaje sasa hivi kauli ya wahenga?
Kauli ya wahenga ina maana. Yaani ukiona mhenga kaongea kitu ujue kina maana. Na maana yake kama sio ya sasa hivi utaikuta mbele.
Tutegemeanga kwa wateja na yeye.
Kama tutajichanganya tutakuwa teja kweli, sio uongo. Mimi sikatai. Kama tutajichanganya hatutatuliza akili zetu. Hatutajua nini maana mpira. Nini maana ya dabi. I say tutakuwa kweli teja, mimi sikatai.
Ukatai.
Hiyo wahenga wameongea na kweli, sio uongo.
Tukinukuu kauli ya Haji Manara mwenye timu yake bwana. Anakwambia kwamba asilimia na wanga wengi ni kwamba wameshajikia kwamba Simba wanaiweza sana, wanaingia matokeo yao mfukoni, na amesema kwamba hata mechi ijayo mnaweza mkapasuka kweli. Hilo alilosema Haji Manara kwako limekufikia vipi?
Mimi kwa upande mwingine namkubalia afu namkatalia vile vile. Kwani yeye mshabiki wa timu gani?
Yanga ule.
Alisha kusema Yanga inafungwa leo?
Hajawahi.
Na yeye yumo katika hao shabiki wa Yanga ambao hawataki kukubali kama timu yao ama wakati uliokuwepo ni wa kubadilisha fikra. Na yeye yumo. Asiseme wana Yanga, aseme sisi wana Yanga, kwa nini sio Yanga au? Unajua tumechafuka wote bwana. Yeye mwenyewe Yanga aseme sisi, mimi Manara na wana Yanga wenzangu ambao mfumo wetu na akili zetu tulipoziweka sio vile, tusitegemee vile, ningemuelewa. Lakini ukisema kuna wana Yanga, yeye timu gani kwani? Au Simba huyu?
Yanga.
Aongee vizuri.
Yanga.
Yanga wapi? Hivyo unavyoingia kwenye nyumba ya ibada, mtumishi anawaambia amani ya Bwana iwe juu yenu. Nyewe mnamjibu vipi?
Unajua vipi?
Na wewe pia.
Na wewe pia.
Sasa kama yeye mnamjibu na yeye pia, yeye hataki amani au? Anahitaji. Kwa hiyo kwa kauli hapa Manara, ndio maana nasema vitu vingine tusikurupuke kipindi cha msiba ukaifanya huzuni sana, kumbe hata Muhimbili uje kwenda kumuona mgonjwa. Sio, umeelewa vizuri? Upande umemkubali, upande umemkataa kwa hiyo hapa. Sababu na yeye mwenyewe ni mwana Yanga. Ingesema sisi wana Yanga. Sio, umeelewa vizuri? Hapo tungeenda sawa, kwa sababu yeye mwenyewe yumo. Kama akasema nyinyi wana Yanga, basi tukubaliane kwa Manara yeye Simba na amefurahia ushindi wa Simba. Ila kama yeye ni mwana sio mwana Simba, arudie tena aseme sisi wana Yanga.
Imekuwa ni muda mrefu sana. Simba kwa dunyueni full time kuondoka na ushindi. Kwako unajisikiaje?
Kiukweli bwana, hakuna mtu anaenda dukani akanunua Big G afu akakuta ya uchungu akafurahi. Uongo bwana. Iko kitu uongo. Utoke na hapa tena shilingi 100 uende dukani ukanunue Big G utie mdomoni kuta ya uchungu sio yenye sukari, utafurahi wewe?
Wewe unaonaje?
Sasa tumejikanyaga.
Umejikanyaga?
Wallahi mimi nasema tumejikanyaga. Na hili linaendelea kuongea na sitaogopa kuongea kwa sababu linatia uchungu. Anayetuumiza sisi yupo.
Ambaye ni
kocha. Sasa tufiche nini hapa? Wewe usimuone hesabu zake za jana zile?
Hesabu za maana kabisa.
Wewe acha masiana utatana makofi. Hesabu za maana ziko wapi zile bwana? Kuna hesabu ya maana pale?
Eh.
Kocha huyu tangia aje hesabu yake Edmund John, hesabu yake nani? Andambwile. Ana hesabu huyu. Ina maana huyu Shwaboy hamjui. Kama ingetaka timu kubalance kati viungo, Shwaboy si yupo? Tatizo liko wapi? Farid Mussa anauza chips pale Jangwani jamani.
Yupo.
Si yupo? Sasa hii game ilikuwa ni Faridi au Shwaboy wakose hii mechi?
Andambwile upo.
Na ndio maana ukitizama kama utumia akili ya kimpira katika bechi la Yanga pale alivyokaa pale chini pale maelewano yalikuwa hamna. Serious kabisa. Pale maelewano yalikuwa hakuna.
Kumbe.
Tizama wale makocha wawili weusi. Baina yule Msomali na yule Mkenya mwingine, nani mwingine yule? Yule black kocha yule alisimama kwenye mlingoti. Au tazama hao Wa Malawi.
wa Malawi.
Tazama hao makocha wawili wako jani, si wa Kipemba waliokaa chini wawili hao. Tunaambiwa Wareno hao. Vitu viwili tofauti walikuwa pale. Na ndio maana yule boya alivyomtoa okay na alivyomuingiza Edmund John.
Nani kwanza?
Anazingua yule boya bwana, yule bwana. Sio kila mzungu mwenye akili aende bwana huko.
Tende kazi.
Tazame mimi na huyu kocha wangu wa Yanga, huyu kocha hapa hakuna. Na kama tutamng'ang'ania huyu tarehe 3 tunapigwa nyingi, tuongee ukweli.
Nadufuliwa mapema.
Kama tutamwachia apange huyu. Hesabu afanye huyu.
Hapa kocha hesabu hakuna.
Yani akisimamia game full time.
Nimeongea tangia kipindi hiko, makocha wa Kireno asili yao ni kujilinda. Mourinho alikuwa mtegemea Drogba, Drogba ana nguvu, anakula kuku wanne. Kama hapa Ngasa kashindwa kula kuku mmoja Marekani, utamweka nani mbele peke yake akimbie? Dube au Depo?
Dube yupo.
Hivyo vitu haviingiani kiakili bwana, tubadilike kweli. Sio siri, tubadilike kweli. Si umesoma vizuri? Kwa hiyo makocha hawa Kireno asili yao kujilinda. Tazama ile game ilivyokuwa, alivyobadilisha sasa hesabu zake za kipuzi puzi alivyozitoa, imefika mahala sisi ndio tulikuwa tuna defense. Wewe Yanga ni defense mwanzo.
Haikudefense.
Alikuwa anataka nini huyu kocha? Kasi ugomvi na Yanga.
A balance.
Sio tunahamasisha ugomvi Yanga, huyu kocha anataka ugomvi na wana Yanga.
Sasa kichefuchefu.
Mimi nishamkataa huyu. Mimi huyu nishamkataa mapema. Hata kama mimi kama ingekuwa sehemu yote sema neno karoge, mimi ningeenda kumroga aondoke kwao. Sio siri. Huyu sio kocha kubaki Yanga huyu.
Sio kocha kubaki Yanga.
Huyu sio kocha kubaki Yanga. Na kama tukizingua jeshini tunakula goli nyingi.
Acha bwana.
Serious nakwambieni.
Mbele ya mnyama.
Ukikutana na mwana Yanga. Mwana Yanga baada ya kupigwa ile penati, filimbi ya penati, aliyetoa tabasamu, sidhani duniani kama alikuwepo, hata kama ipo Marekani. Wote tulinuna.
Mlinuna.
Kwa sababu penati ni halali, wala sio kisingizio. Ile penati ni halali kabisa kabisa.
Haina mashaka.
Haina shaka yoyote.
Watu bado wanauliza.
Na katika maarifa aliyokuja nchi hii, tangia nianze kutizama mpira katika mfumo wangu, sijawahi kukutana na refa kama huyu sisi Afrika Mashariki.
Hana mambo mengi.
Refa yule ni refa kama Mjerumani, baba chuma chapua. Wewe si umekata kimama mama umeenda chini, mkono juu, si refa kadi, anakwambia inuka mwanaume twende mbele. Tumeona Tumeona Damaro ingekuwa nje mapema.
Tuta twende kati.
Kwani uongo? Damaro ingekuwa nje mapema nyekundu. Konte ile juu, Konte ile. Ile tungemba mpaka passport ingeondoka kwao kwa rafa za cheza jana jana. Kante sijui nani Kante. Tungemba mpaka passport akaondoka kwao moja kwa moja. Kwa sababu ndio mchezaji ukihesabu aliyecheza rafu nyingi kuliko wote.
Kuja na penalti kwa halali kabisa.
Yaani ile penalti haina shaka. Na kama kuna mwana Yanga ukimwona anasema penalti tumeonewa huyo, mpira kaanza kutazama enza kama soko.
Sio sasa.
Sio sasa hivi huyo hakuna huyo. Wewe sisi tumecheza mpira japokuwa tujafika viwango vile. Lakini kwenye ukweli tutaongea ukweli. Pasipokuwa na ukweli huko tutaachana napo. Ushabiki kama tunakula pale Jangwani, tunamkia Jangwani, tunala Jangwani, wengine sisi hatuna. Tumesimamia kwenye mpira. Penalti ni ya kweli.
Kwani ungekuwa Edmund pale, wewe ungechukua uamuzi gani?
Mimi hali ile mama yangu mkataba ningevunja jana ile ile. Yeye kocha wake na ule wale mwenyewe nasema wazungu wale. Sio kila mweupe mzungu, wengine si Wanyaturu pumbavu wale. Mzungu gani pumbavu kabisa. Mzungu hata kujielewa acheza nini? Mzungu anajilinda muda wote. Wazungu watamani vita, mzungu gani akimbia vita huyu? Wewe uliona mzungu gani duniani akimbia vita? Pumbavu zaidi atuzingua bwana.
Inategemea na mzungu mwenyewe.
Hakuna ile mneno gani bwana? Kwani ukitaka kimakua tena unajifunza Msumbiji hapo na ukija huku si twende nenda neno.
Ukiingia hata Bongo pia kuna watoto wa kishua ambao sio wagomvi wagomvi, kuna watoto wa mtaani wanataka ugomvi.
Kaka, wazungu hata Buza wapo sasa hivi, tusiongopeane bwana wewe.
Hao wazungu wa Buza.
Hata Buza wapo na wanaongea Kiingereza lakini mzungu analewa Buza.
Labda akaichubua.
Wewe sifa huyu kocha nakumbuka tulivyoambiwa? Huyu kocha sifa yake nakumbuka? Tuliambiwa nini huyu?
Niambiwaje?
Tuliambiwa huyu kocha na CV gani?
Ana CV za kutosha.
Wapi? Anazo kweli. Leo hii ukitafuta Bongo wafanyakazi wenye vyeti vimejaa hivi. Si umeelewa? Hivi vimejaa. Kavichukue tia kwenye kompyuta sasa utapata majibu. Utakuta mtu kaandika dua jina lake Abdalla, kasahau. Kwa hiyo kocha huyu kuna muda anajisahau sana uwanjani, anashindwa kuelewa hii mechi ni game tough, sio game ya kulinda.
Unafikiri wewe kocha alikuzi kwa sehemu gani mpaka wakasema kwamba hapa tumeisha?
Mimi ule mpira ulivyoanza kiukweli nilitazama mpira vizuri sana kwa sababu sikutaka longolongo, nije kuongea nilichokiona. Nilichokiona, ulichokiona wewe sikulazimishi, nilichokiona mimi.
Sawa.
Maana unajua sisi wavimba macho wapo Wa kutosha.
Wa kutosha.
Ukiongea ukweli hao kazi yao kuponda tu, kwa sababu washazoea kila kitu wanyooshewe. Sasa ukitaka kunyooshewa ukweli kwa mkeo, hapo tunaongea swala la mpira. Jana refa akafanya swala la ukweli. Kocha alipoanza kuzingua jana wa Yanga, alipoanza na hesabu pale, kamtoa kwa ya Okwasi, yule kweli mweu, haki ya Mungu. Wallahi mimi nasema Mungu anisamehe yule mweu.
Wewe au Kwasi umemweka benchi miaka mingapi, muda gani tangia uje leo kajipata amecheza dabi anafurahia gemu yake, unaenda kumtoa kama unapima chips unatoa nje sahani. Yule kocha kweli yule? Yule useless kabisa, hakuna kocha pale.
Mbinu za kocha.
Kaka, zile mbinu hata unafundisha kwenu Uswahilini bwana ya kujilinda. Mbinu za kujilinda, mbinu za jeshini hizo bwana.
Ehe. Hapo ndo alipoanza kuharibu.
Hapo ndo alipoanza kuichoboa Yanga sasa. Kamtia Mwenda. Uingiaji wa bwana Kwasi ndani akichukua mpira na Mwenda ni vitu viwili tofauti. Hapo tusilete mapenzi kwa sababu mbongo mwenzangu. Kwenye kuharibu naenda kanyaga. Sio nisoma? Mwenda ukimzama mchezaji wa Mwenda Kibabage. Sio nisoma? Wote ni wakimbiaji watunishaji misuli. Kwa sababu ni wafupi kwanza. Umeelewa? Ila wanapishana kidogo kwenye akili tu, lakini viwango vinafuatana. Sio umeelewa vizuri? Mwenda anapokimbia na mpira ategemea aende mpaka mwisho, akishaenda mwisho apige cross. Umeelewa? Yao Kwasi mara nyingi sana mipira yake ataka akichukua aingie naye ndani, kwa sababu ndani nilipo goli. Umenisoma? Kwa hiyo akiingia ndani anakutana na watu pale wapo kati, kina Dube kina nani, kwepesi kumpa Okelo, Okelo akanyanyua watu wakashinda. Umenisoma? That match tulishaishika. Naona anasema kipindi cha kwanza Simba haja defense. Anayejua mpira awe mshabiki wa Simba wa Yanga.
Simba walikuwa wanahofia hata kuja.
10% walicheza ndani ya mstari. Kwa sababu gani? Mechi iliyopita ya dabi, huyu kocha huyu wa kujilinda, huyu mzungu huyu Mkojani huyu. Hapa mzungu hamna. Huyu Mkojani huyu. Huyu Mkojani huyu.
Okay.
Alichezesha mpira ambao Yanga hatujawahi kucheza tangia Yanga ianzishwe. Tuli defense mwanzo mwisho. Mohamed Hussein Tshabalala alizuia mpaka machozi yanamtoka. Kila kifumbua jicho gue huyu hapa.
Alikuwa tembee mbele.
Atembei wapi alitembea? Lakini jana Kapombe hakutembea kwa sababu timu inacheza wings. Huu ni mfumo wa Msomali.
Ndio kuonekana timu inatembea.
Sasa alivyoingiza mfumo wake sasa ule Mkojani, mama mama mama, akatoa zangu Okelo kaingiza Edmund John.
Kwa kipindi cha kwanza
Yaani katoa Fadhali kaingiza Pote ya mbali.
Kwa kipindi cha kwanza ulikuwa mfumo Msomali, kipindi cha pili ukawa mfumo wake.
Kaka Dibora wanasema Dimoka engo, Dibora engo.
Maana yake
Umenisoma? Kipindi cha kwanza sisi tulikuwa na meno. Kipindi cha pili kachukua ukocha mfumo wake, meno imetoka yote.
Mapengo.
Mapengo tulikuwa jana. Na lilai kama zingezidi dakika 10, zingezidi dakika 10, zingezidi dakika 10, hakuna mwana Yanga angelala usingizi jana.